Naam, katika ngazi za kilimo ni kwamba wakulima wa kahawa nchini watakuwa wanapokea shilingi 80 kwa kila kilo ya mavuno yao. Haya ni kwa mujibu wa katibu wa ushirika nchini Patrick Kilemi, ambaye akiwa katika hafla ya hamasisho la wakulima wa kahawa eneo bunge la Kabuchai, kaunti ya Bungoma. Viongozi wa kaunti ya Bungoma wakiongozwa na gavana Kenneth Lusaka na seneta wa kaunti hiyo Wafula Wakoli wamevitaka vyama vya ushirika kukoma hulka ya kulipa wakulima pesa taslim ili kukabili wizi wa fedha ambao umekuwa ukishuhudiwa mara kwa mara.
Kulikuwa na market ile
Tutoke mlima tuteremuke Bungoma, watu wa Siaya, watu wa Kakamega, watu wa Vihiga, watu wa Busia wakutane, tuongee mambo ya kahawa.
Tunapoongea mambo ya kahawa, pia hata na sisi wakulima tujiulize, ni nini mimi pia kama mkulima nimechangia.
Tuko na wizi na mnyinyi mnajua, nyinyi naona mzee kama huyu rafiki yangu anaitwa Namusasi. Nyinyi mmekuwa wakulima wa kahawa, mumanyire muli abere khali zamani hata kutransport sheri moja ilikuwa illegal, iko kwa sheria. Kwa hivyo hawa watu wanaiba kahawa na kutembea nayo, kwa nini hawashiki?
Wakulima hao walikuwa wananyanyaswa na wakora ambao wanaitwa mabrokers, wale ambao wanachukua kahawa ya mkulima wa kawaida huyu, alafu hao wenyewe ndio wanakaa ndio wenye.